Mtazamaji, nguvu ya uchumi wa panda inaendelea kuimarisha matumizi jijini Chengdu mkoani Sichuan kusini magharibi mwa China. Sekta ya utalii na utamaduni inanufaika pakubwa na ongezeko la mahitaji ya bidhaa zenye taswira ya panda pamoja na ziara katika hifadhi kubwa za panda, hali inayoshuhudiwa kuongezeka kwa kasi katika miaka ya hivi karibuni. Maelezo zaidi katika makala yetu kuhusu Ifahamu China.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Sekta ya utalii na utamaduni ya Chengdu, kusini magharibi mwa mkoa wa Sichuan nchini China, inanufaika na kile kinachoitwa uchumi wa panda, kwani mahitaji ya bidhaa zenye taswira ya panda na kutembelea hifadhi kubwa za panda yamekuwa yakiongezeka katika miaka ya hivi karibuni. Katika mitaa ya vichochoro vyote vya mji wa Chengdu unaojulikana kama makazi ya panda mkubwa, vipengele vinavyoonyesha mnyama huyo vimeunganishwa kikamilifu katika nyanja mbalimbali za maisha ya kila siku, kuanzia mandhari ya miji hadi bidhaa za kibiashara. Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya watalii milioni 12 walitembelea kituo cha utafiti cha Chengdu cha kuzaliana kwa panda wakubwa kwa mwaka 2024, wakati mauzo ya bidhaa za jadi na ubunifu zinazohusiana na panda yalizidi yuan milioni 210 katika mwaka huo. Vipengele mbalimbali vilivyopandwa kwa picha isiyoweza kutambulika wa panda mkubwa pia huwavutia wageni wengi ambao wana nia ya kupata zawadi ya kukumbukwa. Muungano wa uvumbuzi wa kitamaduni wa hifadhi ya kitaifa ya Sichuan unasema sekta hiyo inayostawi ya kitamaduni na ubunifu huko Chengdu pia imevutia watu na wasajili mali wanaopenda kukidhi mahitaji, na tayari kuna zaidi ya biashara 10,000 kote jijini ambazo zinatengeneza bidhaa zenye mada za panda. Miongoni mwao ni kampuni ya utamaduni ya Sichuan Hangwan inayojishughulisha na vifaa vya kuchezea vya panda. Vifaa hivyo huwa katika maumbo na ukubwa tofauti ili kuonyesha kwa usahihi umri mbalimbali, kuanzia panda watoto wanaozaliwa hadi panda wakubwa kabisa. Kwa kuongezea, chapa ya Gogo Panda yenye makao yake makuu Chengdu imejaribu kueneza umaarufu kwa kufanikiwa kuandaa zaidi ya matukio 300 katika miji mikubwa zaidi ya 60 duniani kote na alama yake ya panda, na kuvutia jumla ya washiriki zaidi ya milioni 10 katika maeneo mbalimbali ya kimataifa. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.